Ndugu waombolezaji, tukio hili ni tukio ambalo linapaswa kulaaniwa na kila mwenye akili timamu. Ni kitendo ambacho ni cha kinyama, kitendo cha kikatili ambacho hakikubaliki katika nchi yetu. Niliona ni vema nifike hapa, nihairishe shughuli zote niweze kufika hapa ili niweze kushirikiana na familia, kushirikiana na jamii ya Tarime kukemea na kulaani kitendo hiki ambacho ni cha kikatili. Ndugu zangu, kijana huyu ni kijana mdogo ambaye ameacha familia bado ni changa. Ukweli ni kwamba kitendo cha polisi kutumia silaha aliyopewa na dola kulinda mali na watu wake kuitumia isivyo sawasawa, kwa kweli ni kitendo cha kulaani sana sana sana, na serikali inapaswa ichukue hatua kali dhidi ya polisi wa sampuli hii. Wajibu wa serikali ni kulinda raia na mali zao. Wajibu wa polisi ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, kulinda uhai, kulinda mali zao. Inapotokea swala kama hili ni ukiukwaji wa wajibu wao. Lakini naomba niamini na sina shaka na jeshi la polisi, kwa sababu kazi ambayo imefanya katika mji wetu wa Tarime na katika wilaya yetu ya Tarime ni kazi kubwa. Inapotokea mmoja amefanya kitu ambacho si sahihi, sheria inapaswa ichukue mkondo wake. Na naomba nitoe wito kwa RPC, asiishie tu kusema huyu amefanya hivi, bali tunataka kuona vyombo vyote kuhakikisha kwamba hatua kali zinachukuliwa na ushahidi upatikane kama alivyoeleza yeye mwenyewe, kwa sababu tukiendelea kupoteza vijana wetu ambao wanafanya shughuli zao kujipatia kipato. Na mimi nilisema siku moja, niseme nisiseme, siku moja nilisema bungeni kwamba mbolea inauzwa Kenya hapa shilingi ngapi? 60,000 na ngapi? Hapa mbolea inauzwa shilingi 140,000 kwa mfano. Kabla hii ruzuku kuja, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuleta ruzuku, tulikuwa tunanunua mbolea shilingi 140,000, na jirani yetu hapa mbolea inauzwa shilingi 60,000. Nikaishauri serikali kwamba iwapo mimi siwezi kuona mbolea jirani yangu hapa inauzwa shilingi 63,000 na hapa mbolea inauzwa 140,000, na mimi kipato changu ni kidogo, kwa mfano, ni wapi nifanye? Ni kipi nikifanye? Wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira rafiki, mazingira ambayo kama ni kodi ilipike, utaratibu ukae vizuri, ili yale masuala yanaitwa magendo yasionekane magendo, bali watu wapite katika njia ambayo inaruhusiwa. Na hapo itakuwa imekatisha haya masuala ya kusema rushwa, rushwa, rushwa yatakuwa yameisha. Kwa hivyo swala msingi ni kwamba serikali ifanye hatua, ichukue hatua kuhakikisha kwamba hii system, huu mwongozo, huu utaratibu urekebishwe, ili swala ambalo linaitwa magendo yasiwe magendo, vitu vije kiurahisi. Kwanza inapoteza hela nyingi kwa njia hii,